Kingine ninachoomba kuwafafanulia zaidi na kutaka kuwakumbusha kila wakati wale ambao nimewajoin kwenye hii project ya Pi Network, niwaombe kitu kimoja. Wakati mtu anajiunga, niliwahi kutangaza kabisa kila mmoja aweze kutunza yale maneno 24. Lakini pia niliwahi kusisitiza kutunza kwa password yako ya Pi unayomaini. Hiyo akaunti ya Pi unayomaini ina namba ya simu ambayo ulijisajili, lakini pia una password ambayo ulifungulia hiyo akaunti. Sasa kama ni miongoni mwa watu ambao wamecheza na kufanya mzaha na maneno 24 Pi zako zilishahamia kwenye wallet yako ambayo ulifungua mwanzo na maneno yake hujui yako wapi, umeyatunza tu kwenye karatasi yako kama ya babu anayevuta sigara, yani umeandika andika kijikipande vimaneno 24 na umeweka huko, alafu mwisho wa siku kile kikaratasi kimechanachana na watoto nyumbani, ama ni nani wamekichezea, ama kimekupotea bahati mbaya. Sasa wewe ambaye utakuwa umefanya hivi utakuwa umejitafutia zahama kubwa sana. Siku ambayo utasikia open mainnet imetokea, hakika utakuwa hospitali. Fahamu zitakurudia ukiwa hospitali. Yaani nakwambia ukweli, fahamu zitakurudia ukiwa hospitali baada ya kujua mradi umelaunch na hauna maneno yale 24 na Pi zako zilishahamishiwa kwenye wallet yako zote. Awamu ya kwanza na hiyo second migration zote umejaziwa kwenye wallet moja ambayo huna password yake. Yaani kitu hicho kitakuumiza sana, kitakuumiza sana. Nawakumbusha tena, make sure unaandika password zako kwenye diary zako, kwenye vitu vyako muhimu. Andika password ya akaunti yako ya Pi, kisha andika namba yako ya simu uliojiungia. Sisi ni binadamu. Andika maneno yako 24 au kama vipi, nilikuwa na washauri sana wengi. Ile screenshot ambayo tunatengeneza yale maneno nilishawaambia, print uweke na lamination. Laminate kisha kaweke kwenye dokumenti zako muhimu, kwenye vyeti vya shule, vyeti vya kuzaliwa, kahifadhi huko. Kufanya printing tu kaweka karatasi ya kawaida, panya anaweza akafanya sehemu ya kuzalia muda wote. Utamlaumu nani? Yaani utamlaumu nani? Yaani itafika pahala wale wazembe wazembe wasionielewa, wazembe wazembe wote, kama nawe ni mmoja wapo humo, jitafakari sana. Kama upo mzembe ambaye mpaka leo hujui maneno yako 24 yako na unajiamini, oh, nimeweka kwenye simu, yani kwenye simu umehifadhi, na wakati simu hizo unaweza ukaibiwa tu. Yani simu ghafla unaibiwa, vibaka wanaipiga na inatembea na maneno 24 yako huko huko na kila kitu kiko kule kule. Sasa unakwenda kumkuta kibaka anaenda kumuuzia mtu anayefahamu project ya Pi, maneno 24 yako kayapata yako mle, unategemea nini? Haya, unachukua ile simu unarudisha, unapata simu nyingine, labda ya password unazo, maneno 24 unajaza kwenye akaunti zingine, akaunti zako zinarudi na Pi zako zinarudi. Je, una usalama gani na yale maneno 24 yaliyoenda kuuzwa na ile simu yako? Akiiba Pi yule mwizi. Haya, basi simu hujaibiwa, simu umetumia ghafla inazima simu. Simu zetu huwa saa nyingine zinazima. Unajaribu kwa fundi mpaka Kariakoo, anakuambia hii ngoma imeshindikana, haiwezi kupona. Maneno 24 ulihifadhi kule, password uliandika ukahifadhi huko kwa kwenye simu. Unayapataje yale maneno 24 ikiwa unaamini kutunza kwenye simu? Yaani kuna wakati utafika pahala utajilaumu sana baada ya kulaunch mradi kwa uzembe fulani hivi. Yaani utasema nilikuwa nayo Pi, nilimaini kabisa na nilifungua mpaka maneno 24 nikawa nayo ya wallet, password niliandika lakini au sikuandika, nilifanya ka uzembe fulani hivi ka kiwango ka PhD, na ukajikuta hauna tena chochote wewe, ni bado unarudi kwenye maisha yako yale yale ambayo ulikuwa unapambana nayo toka zamani. Alafu wenzio unasikia wameenda kutengeneza maisha mengine kabisa. Na kushauri na kukusii kuwa makini sana, kuwa makini sana. Nimewaeka humu, narudia, si kwa maana ya humu. Kama unapuuza audio zangu, wewe pita tu, mimi sikulazimishi. Wewe pita, usisikilize, sawa eh? Fanya shughuli zako ambazo zinakuingizia hela ya kila siku, ila siku ukija kujua kwamba hii ni pesa, ole wako uje uniulize kitu ambacho niliwahi kufundisha humu ndani.
Yaani ukija kuniuliza vitu ambavyo nimetoa ufafanuzi humu ndani, nimefundisha watu wafanye na mpaka maelekezo labda nimeweka humu ndani, nimesema watu wanitafute labda niwaelekeze kitu fulani, lakini wewe ukapuuza, haukufuata, haukusikiliza. My brother, my sister, I say, yani usije ukanitafuta kuniambia hiyo habari, usije ukanitafuta kwa sababu mimi hamna mtu anayenilipa, of course, hamna mtu anayenilipa. Natumia muda wangu, natumia bando langu. Hakuna leo kuninunulia hata bando bwana, hata 1 GB hapo ya shukrani kwa kunijoin kwenye hii project hakuna, sina. Yani sitaki nije nipate ghasia ambazo hazina sababu ya msingi. Tunapofundishana humu ndani, kila mtu maana ya kuwa humu, maana yake anajifunza. Kama unaona aibu, huwezi kuuliza, kaa tu kimya. Huwezi kutoa mawazo yako yote, au kama kitu sichokielewa nataka kukielewa, uliza hapa ni kujibu. Hauulizi, mimi naendelea na safari mbele. Sasa baada ya open mainnet uje unitafute kuanza kukufundisha vitu ambavyo niliwahi kuvitolea ufafanuzi na kuvielekeza humu ndani. Na ndio maana nimechagua wale ambao nawajua, nimewajoin project mimi, mnanitegemea kwenye kufahamu vitu vingi vya hii project, na mimi najitoa kwa ajili yenu. Sasa wewe, mimi najitoa kwa ajili yako leo, ni dharau muda wangu ninaotumia kwako, alafu then nitakuonesha baada ya open mainnet. Yaani kunipata kwanza, kunipata tu ukakaa na mimi eti au uje ufunge safari yako uje uonane na mimi hivi uso kwa uso, face to face, wanasema wenzetu. Yaani hiyo nafasi sahau. Sio rahisi hivyo unavyofikiria. Tutaonana lakini itakuwa busy sana kwa hiyo nafasi ya kuonana hivyo. Yaani kutenga muda wangu nianze kukuambia wewe share screen on WhatsApp, fanya hivi, bonyeza hapo, rudi hapa, usiguse hapo. Alafu na kitu ambacho niliwahi kukifundisha ni kitu ambacho hakitawezekana. Yaani ule muda nitakao kutengea hivyo nitakupangia tena, utaomba appointment ya kuzungumza na mimi hivyo nikuelekeze, hata kama ni kwa WhatsApp, lakini pia lazima nikupe address, nikwambie tia Pi kadhaa pale ili nikufundishe, kwa sababu simeshakuwa pesa. Utaniwekea kwanza Pi kadhaa, hata milioni 10 sio mbaya. Umenipa hata milioni 10 ambayo mimi nakaa chini sasa kuanza kukufundisha wewe kila kitu ambacho unakitaka ambacho haukujifunza huko nyuma ulipuuza. Nitakwambia niwekee milioni 10 ili utumie muda wangu. Hakunaga mtu ana pesa nyingi, ana mambo mengi ya kufanya, alafu ukaanza kutumia muda wake tu. Yaani unataka atumie dakika 10 nusu saa kufundisha wewe kitu ambacho wewe ulikuwa ni uzembe wako mwenyewe na ulikuwa sehemu ambayo ungeweza kutumia ule muda wa kujifunza. So kama ujifunzi leo ni juu yako wewe, lakini mimi kwangu mimi nimeshafuta, najua kabisa session hii nimemaliza na kwenda hii. Kila hatua nitaenda nasasisha. Wewe sasa kazi kwako, utapanga. Wanasemaga watoto wa mjini wanasemaga kwamba kuna kikauli wanasema utachagua kama ni kuzika ama kusafirisha, kwamba utaamua sasa ulipe ama usilipe, wewe upambane na hali yako. Lakini mimi binafsi sinaga moyo huo na sihitaji kumchaji mtu, lakini nitafanya kwa sababu ya uzembe wa mtu ambaye hataki kujifunza. Sasa hivi ni free kabisa, nitafute, nisumbue tu na kuruhusu, kwa sababu ni muda ambao unataka kujifunza. Nitafute, niambie bwana, mimi nina changamoto hii, bwana, mimi nataka kujifunza kujua hiki kimekaaje. Nitakufundisha kila kimoja. Kuna watu mko humu mnamiliki Pi kwenye wallet zenu, hamjui hata address yako iko wapi. Kama unataka kutumia wewe Pi, huijui address ni nini, hata address tu hujui. Kuna mtu hata kujua QR code ya kuskani, yeye akitaka kuskani kwa mtu anayeuza Pi dukani, labda ameweka QR code yake pale, anaskani vipi hajui. Yaani kwa mfano yeye ana QR code yake, humu anataka kuuza kitu chochote, labda anapokeaje Pi kupitia QR code yake, yeye mwenyewe hajui iko wapi. Je, amount inapatikana wapi? Unaandika nini kwenye amount? Unajuaje kwamba kama nanunua kitu cha shilingi 100,000 ya Tanzania shillings, je, kwa Pi ni sawa na Pi ngapi au 0 point ngapi? Mtanzania hajui na hajifunzi. Hajui kama kuna kitu kinaitwa Pi Fiat Converter kwa ajili ya kuconvert una select Tanzania shillings, unaweka pale 100,000 ya tarakimu, inakuletea Pi ni 0 point ngapi 00 huko. Kwamba kitu cha milioni 10 ukiandika milioni 10 na kuonesha milioni 10 ni sawa na 0 point ngapi ya Pi. Lakini Mtanzania huyu hajifunzi, maskini. Hajui, hataki kujifunza. Anasubiri tu usiku na mchana na ingoja tu Pi itokee open mainnet. Nataka tu mimi open mainnet waseme hata kesho imetokea. It's okay. Kesho inaweza ikatokea ndio open mainnet. Unaanza na kipi wewe unachokifahamu?
Yaani unaanza kutumia muda wangu kuanza kujua transaction kwenye muda wangu ambao kila mtu ana pesa anatakiwa aanze kufanya projekti zake ambazo anaziwaza kichwani mwake. Wewe ndio unataka utumie muda wangu nikufundishe? Ndio pale ndipo unasema kwamba lazima unaweza ukajikuta unalipia gharama ya muda ambao uliupuuza kujifunza huko nyuma. Humu ni ruksa, niulize chochote kile. Uliza chochote kuhusiana na Pi. Hamna kitu ambacho mimi kinanibabaisha kwenye Pi. Yaani si uniambie ni nini yani. Yaani chochote kinachohusu Pi humu hii project niulize, alafu nitakupa jibu kwa sababu project yote iko kichwani. Yaani unaweza ukasema kama ni watu ambao ile wameunda mradi wao na sisi tulikuwa tuko nao. Kwa hiyo niulize chochote nitakujibu. Nielekeze unavyojua wewe kwamba mimi hapa kuna hiki kuna hiki natatuaje, mimi nitakwambia hapa tatua hivi. Ya kwangu yalikuwa ni hayo. Nisiwachoshe sana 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 sana. Nawashukuru sana. Isha boy Zinge, naitwa Zinge. Bye bye. Muwe na usiku mwema.